Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri ya Too Heavy, Too Pain. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Hatimaye siku mpya ilifuata. Akauliza, vipi? Acha kushangaa shangaa hapo, twende zetu sokoni tukasaidiane. Sawa kaka. Maduhu na Mashaka wakachukuana na kuelekea sokoni. Hata walipofika, Mashaka alianza kumwelekeza Maduhu jambo moja baada ya jingine kuhusiana na masuala ya uuzaji kuku. Hili na lile, lile na hili. Tunafanya hivi, tunafanya vile. Kuku ukubwa huu ni bei kadhaa, ukubwa ule ni bei kadhaa. Hivyo Maduhu alikuwa akielekezwa taratibu, kichwa chake kikaanza kunasa. Hata alipokuja mteja, huduma aliifurahia. Siku hiyo ya kwanza kwa Maduhu ikawa nzuri sana. Akafurahi kukaa na Mashaka, mwingi wa matani muda wote, mwenye kujua jinsi ya kucheza na furaha yake. Ilipofika jioni, walifunga na kurejea nyumbani. Walifanya mambo yote ikiwemo kuondoa jasho kwa kuoga. Kipindi hichi Maduhu hakuwa mwoga sana wa maji. Ni kama alianza kuyazoea, ukurutu uliendelea kuusugua haswa haswa na ukaanza kuisha. Hata kipindi cha mambo yote hayo kilipopita, hivi sasa walikuwa mezani wakipata chakula. Maduhu, haya maisha haijalishi una umri gani, lakini lazima uwe na jambo ambalo unalipenda na unataka liwe siku moja ili moyo wako ufarijike. Je, wewe unapenda nini kiwe ili moyo wako ufarijike? Ah, mimi sijakuelewa kaka. Ninaposema lazima uwe na jambo ambalo unapenda liwe ili moyo wako uridhike, hapo nakuwa namaanisha kitu ambacho pengine huwa unatamani sana ukifanikishe ama ukitimize. Oo, huwa nawaza siku moja kila binadamu amuheshimu binadamu mwenzie. Huyu asimdharau yule kisa anaishi kwenye nyumba mbovu. Yule asimdharau huyo kisa anamzidi elimu. Huyu asimbague yule kisa nguo zake zinanuka, bali amnunulie mpya kama alivyofanya kaka. Aha, vizuri sana mdogo wangu. Sasa vipi na wewe utaweza kuyakamilisha hayo yaliyomo kichwani kwako? Yaani kumfanya huyu na yule wawe sawa na kuishi kule kubaguana. Nitaweza kufanya hayo baada ya kupata elimu bora. Haha, nani kakwambia elimu ina uwezo wa kubadili jambo? Ha, wote wenye kufanya mambo huwa naona kama vile wakitumia makaratasi kufanya hivyo na huonyesha kuwa akili zao ni za hali ya juu sana. Sasa mtu kuwa na akili ya hali ya juu, huoni kwamba inaonyesha ni mtu wa tofauti huyo? Sharti awe amesoma huyo. Marehemu kaka yangu alikuwa akiniambia kipofu hana uwezo wa kumuongoza kipofu mwenzie, maana wote wataishia ndani ya shimo. Akiwa na maana mtu asiye na elimu hawezi kuwaongoza wenzie wasio na elimu. Hivyo elimu inahitajika ili kuongoza mambo kaka. Mashaka alijikuta anashindwa hata kuendelea kula. Kisha akaanza kumtazama usoni mtoto yule. Ni vipi mtoto mdogo kama yule awe na uwezo wa kufikiri na hata maongezi yake yawe kama ya kikubwa? Watoto umri wake wasingeweza kuwa na uwezo wa kuongea mambo mengi kiasi hicho. Hapo akajikuta akiangua kicheko na kumpiga-piga begani mtoto yule. Hakika unatumia akili nyingi sana mtoto. Unatumia vizuri akili yako. Hata hivyo kaka yako alikwambia hivyo akiwa hana maana mbaya, lakini hiyo haiwezi kuwa hoja mahususi. Hata kama uwe na elimu, uwe na mali, uwe na nguvu, uwe na kila kitu, lakini ukikosa kitu kidogo tu kwa jina la uthubutu, basi huwezi badilisha jambo lolote lile. Una maana gani kaka? Ninamaanisha hivi, bila uthubutu hakuna kitakachotokea. Bila uthubutu wa watu dunia ingebaki vile vile milele. Maendeleo yasingekuja na tusingeyajua. Hivyo kila jambo unalolipanga ya kupasa uwe na uthubutu kwalo na si kukaa chini na kusubiri elimu. Kwani uthubutu ndio kitu gani hicho kaka? Swali zuri sana mdogo wangu. Lakini naomba tuendelee kula kisha nitakujibu kesho. Aa, mi tayari bwana, umenitia hamu ya kusikiliza, halafu unanikatisha tena. Inabidi pia ujifunze kuzikabili hisia zako ukijua kila jambo lina wakati wake. Basi wakaendelea na maongezi yao hata walipomaliza kupata chakula cha usiku. Maduhu aliyakabidhi macho yake runingani.
Akawa anaangalia runinga. Mashaka naye akifanya mambo aliyoyajua mwenyewe, na mwisho wa siku aliaga na kuelekea kulala, huku akimwahidi Maduhu kuwa siku inayofuata wangepitia shule kwa ajili ya kusikiliza utaratibu watakaopewa. Baada ya hapo ndio wataweza kuelekea moja kwa moja kazini. Mashaka akiwa ndani, shuka lipo juu ya mwili wake, bado aliendelea kuitafakari akili ya kijana yule mdogo mwenye uwezo mkubwa. Akitathmini kuanzia mwanzo, anaanza kuonana naye, matendo yake, ni mtu mwenye kusimamia sana mambo yake, hapendi kuendeshwa hovyo. Hajui ni jinsi gani umemsaidia, bali anataka kujua ni nini unataka baada ya kumsaidia. Tofauti na watoto wengine wa rika lake, akajifikiria yeye, ingawa alikuwa akisifiwa kipindi yupo mdogo, lakini bado alijisemea kuwa uwezo wake usingeweza kuwiana na wa mtoto huyu. Basi hata hivyo mawazo yake yalizaa usingizi mzito sana ndani ya wimbi la kutokujielewa, akawa anakuwa kujigeuza geuza tu huku na kule mpaka hapo mkewe aliporejea kutoka sebuleni. Akamweka vyema kisha naye akalala. Kilichofuata ni kubadilika kwa masaa. Lilitokea saa fulani likaingia saa fulani. Hatimaye giza likaomba kuondoka huku likiupisha mwanga uingie dunia. Taratibu jambo hilo likaanza kutendeka. Baada ya muda kidogo tayari mwanga ulienea duniani. Hapo ndipo Bwana Mashaka alipokurupuka kitandani kwamba kumesha kucha. Basi hata alipoitazama saa ya ukutani ilimwambia kuwa muda huo ni saa 1 kasorobo. Akaamka na kuelekea msalani kwa ajili ya kumaliza matatizo madogo madogo. Alipotoka akamwamsha mkewe ambaye naye kwa siku hiyo alikuwa amelala sana. Baada ya hapo Mashaka alioga na alipomaliza alielekea kujiandaa. Mtoto kwa jina la Maduhu naye hakuachwa hivi hivi usingizini, aliamshwa na kujiandaa. Hivi sasa maandalizi ya kila mmoja yalikuwa yamekamilika. Hakuna kilichobaki zaidi ya kifungua kinywa chao na kuelekea kule walipopapanga. Hata waliposhtua michango na kuipa haki yake tayari waliaga. Kisha safari ikaanza. Kituo cha kwanza kilikuwa katika shule ambayo waliahidiana kwenda siku iliyopita. Walifika muda mwafaka, muda ambao hata mwalimu mkuu alikuwa tayari yumo ndani ya ofisi yake, huku wanafunzi wakiwa ndani ya madarasa yao na vipindi vimeshaanza. Mwalimu, mwanafunzi mwenyewe ndio huyu hapa. Oh, hata hivyo utaratibu tumeshakamilisha. Jumatatu we mlete shule moja kwa moja. Si unajua leo ndio mwisho wa Ijumaa? Mwisho wa juma. Ondoa shaka, nitafanya ulivyosema. Hawakuwa na mengi ya kuongea kati yao. Kwa heshima walipeana mikono kisha kuagana. Kwa wakati huo Maduhu alikuwa na furaha ndani ya moyo wake. Hata alipokuwa akitoka eneo lile la shule bado aliendelea kuyashangaa mazingira mazuri yaliyopo. Asiamini kama ni yeye ama mwingine jamani, mwenye dhamana ya kusomea kwenye shule ile. Naam, ilikuwa ni shule ya msingi ipatikanayo Ghana kwa jina la Mwenge. Hakika mandhari ya shule hiyo yalikuwa ni rafiki kwa yeyote. Rangi asilia ya Kitanzania ilionekana wazi, ukoka, maua, miti miti pamoja na mpangilio mwema wa mapambo mbalimbali ndivyo vitu vilivyoendelea kuifanya shule hiyo ya Mwenge kuvutia zaidi na zaidi. Bado wanafunzi walipendeza na kuendana na uzuri wa shule ile ambayo kwa nje ilikuwa na geti. Ni nadra sana shule ya kata hapa Tanzania kuvutiwa namna hiyo. Yaweza kuwa moja kati ya shule bora sana za kata jijini Mwanza. Basi akasema, vipi, mbona unashangaa? Ama shule imekudatisha nini? Haha, da, ina maana kweli mimi natakiwa kusoma kwenye shule nzuri kama hii? Ndiyo, na kama ulivyosikia mwalimu mkuu wako amesema Jumatatu utaanza rasmi. Sasa jiandae. Ah, nashukuru sana kaka kwa haya unaonitendea. Hakika wema wako sina cha kukulipa, ila Mungu pekee atakulipa kwa hilo. Ondoa shaka, sifanye haya kwa kutarajia malipo, bali kuitengeneza kesho yako, sawa? Nimekuelewa. Unapaswa kuwa zaidi ya hapo ili uweze kukutana na waelewa kisha ukawazidi, sawa? Ndiyo. Sasa turudi zetu mjini. Twende tukapande daladala pale. Wakafanya kama walivyoambizana, hawakukawia sana. Dakika kadhaa tayari walikuwa ndani ya daladala. Walikaa kwa muda mchache tu hadi kufika mjini. Wakashuka na kuilazimisha miguu yao itembee na kulifuata soko kuu. Walipofika walifungua na kuanza rasmi kazi.
Sasa mimi natoka kidogo, naenda sehemu kufuatilia mzigo, nitarudi baadaye. Sawa kaka. Kwa hiyo nitajitahidi, si unajua harakati za hapa? Nitafanya kadri niwezavyo, ondoa shaka nami. Mashaka akaondoka na kumwacha Maduhu akiendelea na shughuli pale ya kuuza kuku. Ni siku hiyo ambayo aliagizwa tena na bosi wake, ingawa muda wote ndani ya daladala kichwa kilikuwa kikimuuma, akitafakari jinsi ambavyo kazi zimemzidia, mateso ya hapa na pale kutoka kwa bosi wake. Hata hivyo aliwakumbuka sana wazazi wake na kutamani walau aondoke ndani ya nyumba ya bosi wake yule na kurejea nyumbani kwao, lakini bado alikumbuka aliendelea kuchoka zaidi. Hapo ninaongelea binti mmoja jamani, yule ambaye alimsaidia Maduhu kipindi kile akiwa anaumwa, akiwa ameungua na moto na maji ya moto. Yule dada aliyemfuatilia ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa mama mmoja mwanzoni kabisa wa hadithi yetu. Sasa hapa ndo alikuwa ametoka, yuko kwenye gari ametumwa. Anawaza sana na amewakumbuka wazazi wake. Wazazi wake alitengana nao tangu safari moja yeye alipokuwa mdogo wa miaka 4 ama 5 hivi. Siku hiyo wakiwa ndani ya usafiri wa gari, wakitoka sehemu moja mpaka nyingine, ndipo ajali mbaya ilipowapata. Hapo hapo mama, baba yake pamoja na wasafiri wengineo wengi wakapoteza maisha, huku yeye na abiria wachache wakinusurika na ile ajali, zaidi kuambulia majeraha. Ni kweli baada ya kutafutwa na ndugu zake wa karibu, watu wema waliamua kujitolea na kumpeleka kwenye kituo kimoja cha watoto yatima. Miaka 6 ikafika, 7 ikamvagaa, 8 ikamuomba, 9 ikamuheshimu na 10 ikampevua. 11 tayari akaanza kuonyesha dalili haramu za ukuaji. Ni hapo mwanaharamu mmoja kwa jina lisilofahamika, ambaye ndiye tuseme mwenye dhamana ya kusimamia na kukiongoza kituo kile, alipomuhitaji mtoto yule kimwili. Jamani, ni tamaa zake zenye laana haswa. Mara ya kwanza alianza kwa kumuita ofisini kwake na kumtazama kwa sura halafu hivi ambayo haina maana, lakini wakati huo aliamua kuonyesha dhahiri wazi wazi, pasina kuhofia chochote. Hakumwogopa muumba wa mbingu na ardhi, huku na kumhurumia mtoto yule jamani, ambaye hata chuchu hazikuwa zimeonekana. Alimtaka nini? Hata hivyo, baada ya kulainisha dhamiri yake mbele ya binti yule, binti yule alikataa. Hapo mwongozaji mkuu wa kituo akakitumia cheo chake sasa kumuonya. Hujui mimi ni nani humwe? Mbona sina Sara kina Sara wamenipa, kina Jessica wote wamenipa. Tazama wanavyoishi kituoni, wala hawanyanyasiki. Siku ya ugali wenyewe wanakula wali hadi choka yao. Bado maneno yale hayakuweza kumtisha chochote kile binti yule. Hapo akamjibu tena bila uoga msimamizi mkuu wa kituo. Mimi ni mfano wa mwanao, angalia hilo pia. Wewe ukome. Mwanangu ana wazazi wake ambao ni mimi na mke wangu, sio yatima kama wewe, sawa? Kwanza ukisitiriwa na wewe sitirika. Kwa taarifa yako, kesho ujilete mwenyewe. Usipojileta basi usihesabu kama wewe ni mmoja kati ya watoto kwenye kituo hichi. Ha? Maneno yale yalimsumbua sana binti, akaikosa furaha na amani yake. Hakuhitaji hata kidogo kupoteza usichana wake kirahisi vile. Aliapa kuutunza kama gumu lipi litampata vipi ndani ya maisha yake, hakujali. Huku akisema mimi bado mdogo sana, hapana, sitaweza kufanya hivyo. Ni huo huo msimamo wake ambao ulipelekea kufukuzwa kituoni na hata kupoteza mwelekeo. Ni vipi angeweza kuishi ndani ya jiji lile? Akiwa katika mihangaiko yake, ndipo akili moja sasa kutoka inapopajua yenyewe ilipomuijia na kumsihi walau atafute kazi. Ni hapo alipokutana na mama mmoja ambaye pia alikuwa na shida ya mfanyakazi. Akapokelewa na kuanza kuishi kama msaidizi wa kazi. Hata hivyo, manyanyaso hayakumwandama, hayakumuacha, aliyapata kama kawaida. Hakuwa na uhuru hata kidogo, lakini hiyo bado haikuwa sababu ya kumfanya amchukie mama yule aliyemwokota mtaani. Mawazo yake yaliisha pale konda alipotaja neno mjini.
Ni hapo akalipa nauli na kushuka. Baada ya hapo akaanza kuifuata njia ambayo ilikuwa inaelekea inampeleka kwenye soko kuu kwa ajili ya kuchukua mahitaji. Alifika eneo moja na kulitazama sana, akikumbuka ni muda kidogo tangu akutane na mtoto
alionekana kama vile ni chokoraa, lakini akiwa amejaa matatizo mengi, akamsaidia. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Too Heavy Too Pain. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako na itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pale tutakapoleta video nyingine mpya. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.